Umasikini haujawahi kumpendeza mtu. Mshikaji mmoja anayefahamika kwa jina la Gobi Chadi alikuwa anapitia mengi magumu na alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya kumwomba Mungu wake amsaidie kwenye maisha yake, na alikuwa akifanya kazi ya ulinzi ambayo alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja ambayo ilikuwa inahusika na kusafirisha pesa kama ilivyo makampuni mengi hapa mjini kwelikweli. Na alikuwa na mshikaji wake mmoja ambaye alikuwa anafanya naye kazi, na alikuwa ni mtu wa kubeti kwelikweli, lakini kiukweli mikeka yake ilikuwa inachanika ile mbaya. Na siku ya leo anamfuata mzee wake na kuanza kumlaumu, kumwambia mzee, ulikuwepo wapi wakati wenzako wanamiliki viwanja Kariakoo bwana. Na upande wa pili tunakutana na binti mmoja anafahamika kwa jina la Panu, na huyu binti alikuwa ni binti mtakatifu na ni binti ambaye ni mtu wa swala kwelikweli. Na leo mshikaji akamwambia, mimi hakika siwezi kuchukua kitu cha mtu ingali nikiwa na maisha magumu kwelikweli. Na siku moja bwana akawa amewaleta wadogo zake na kuwaonyesha kwenye mazingira ya kazi na kuambia, mmeona pesa hizo, na sisi ipo siku tutamiliki pesa kama hizo. Lakini muda huo huo wameingia majambazi na wakatembeza mkongoto wa kutosha na wakaiba pesa wakawa wameondoka. Na mshikaji anapokuja kuamka anagundua kibarua kimeota nyasi na anaamua kwanza kufukuzia wale washikaji kwa ajili ya kuzirudisha zile pesa. Katika harakati za kukamata mwizi akawa ametumia mtandio wa binti Panue na kumkamatia yule mwizi bwana. Na binti akawa amemind sana, akamwambia ule ni mtandio wa kitakatifu, lakini sio wa kukamata na kunyongea watu kama hivyo. Na mshikaji akawa amempotezea binti. Na mshikaji kiukweli baada ya kuwakamata waliweza akawa ametrendi kwelikweli mtandaoni, akawa ameenda sana na kila mtu akawa anamsifia. Na alipolala akaota amepandishwa cheo kwelikweli na akaamka akiwa na furaha. Lakini ikawa tofauti baada ya kufika kazini, bosi wake akamwambia ulikuwa umevunja taratibu za kazi, uliwaingiza watoto kwenye chumba cha pesa, na akawa amefutwa kazi ya kulinda pesa na kupelekwa kuanza kulinda takataka. Na walifanya hivyo kama kumkomoa kwelikweli. Na baada ya kurudi kitaani, washikaji wote ambao walikuwa wakimsifia na kumshangilia wakiwa wamemkataa fulani hivi. Na mshikaji baada ya kuingia ndani, baada ya mvua ikawa inanyesha kwelikweli na nyumba ikawa inavuja, si unajua tena maisha yetu ya kibongo. Akawa anabandika bandika pale kwa ajili ya kuzuia, anabandika tepo kwa ajili ya kuzuia mvua bwana. Lakini mvua ikawa inanyesha kwelikweli na pakawa pameporomoka sehemu moja na kikawa kimeanguka kimkoba fulani hivi cha muda mrefu sana. Na mshikaji ikabidi akichukue, na alipokisoma akagundua ya kuwa babu yake, yani baba wa baba yake, alimwachia baba yake kiasi kikubwa sana cha diamond ambazo alikificha huko upande wa Pakistani. Na alipojaribu kumfuata na kumwelekeza mzee, mzee akamwambia hiyo ni hadithi, babu yako nimemkuta akiwa anaendesha baskeli ya mbao. Upande wa Pakistani ni kweli inagundulika ya kuwa kuna hazina ziliachwa kipindi cha vita ya Pakistani na India bwana. Na leo mzee mmoja wakati anazitafuta akafanikiwa kuziokoteza baadhi ya diamond ambazo zilikuwa zimeachwa kipindi hicho. Na katika riziki ya kukosa maadui bwana, kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Sultani, anamweka mtukati mzee na kumnyang'anya zile diamond pamoja na kummaliza, na akawa amempiga shaba kwelikweli na kuondoa uhai wa yule mzee bwana awe. Lakini kwa upande wetu wa kijana wetu aliendelea kufuatilia na kujua anafikaje Pakistani na azipate zile diamond. Ikiwa katika zile takataka kuna pepa moja ikawa imemfunika usoni, lakini baada ya kuiangalia vizuri akagundua ya kuwa kuna binti mmoja ambaye anaweka vipeperushi kwa ajili ya kutafuta watu ambao wataenda Pakistani kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Na hapa binti alikuwa akiwahubiria watu na kuambia twendeni tukalitangaze neno la Mungu huko. Lakini watu baada ya kusikia Pakistani kiukweli wakatawanyika.
Kwa sababu Pakistani ilikuwa hakuna vita kwelikweli. Na mshikaji alipomfuata na kumwambia kwamba yeye yuko tayari, lakini binti akamkataa kimtindo, akamwambia wewe hunifai. Lakini siku ya leo mshikaji anaaga familia na kusema kwamba yeye ndo anaondoka kuelekea Pakistani, na akawa amemwaga mzee wake, na mzee wake akamtakia baraka na safari njema kwelikweli. Na binti bwana, kumbe kuna mchezo ambao alifanyiwa, alitumwa mtu mwingine kwa ajili ya kuja kumwakilisha. Lakini pamoja na kuchezwa mchezo, lakini binti hakuwa na pingamizi, maana ilikuwa ishatokea tayari, na safari ikawa imeendelea ya kuelekea Pakistani, na wanafanikiwa kufika. Na mshikaji moja kwa moja akawa anauliza wenyeji, na wakawa wamemfahamisha kwamba kuna watu ambao nao wanapambana kutafuta hizo diamond. Na mshikaji akaingia moja kwa moja hadi viongozi wa ule uchunguzi, na alipofika akawaelezea na kuwaambia babu yake alikuwa amemwachia diamond, lakini wakawa wamemkataa kimtindo. Lakini baada ya mshikaji wa kuona kwamba kuna kitu cha thamani wanakitafuta, akawaambia mimi hiki kitu ninacho. Kiukweli kila mtu alishtuka na kumwangalia kwa jicho la mshangao kwelikweli, maana kilikuwa ni kitu cha thamani kwelikweli ambacho walikuwa wamekikosa, ni kama ufunguo wa kujua ramani ziko wapi. Na mshikaji akawa mpaka anatetemeka kwelikweli baada ya kupata ile funguo, na anampigia bosi wake ambaye ni Sultani na kumwambia, Sultani, tumepata funguo ya kujua ramani iko wapi, na hiyo ramani ndo itatuelekeza diamond zilipo. Na mshikaji akamwambia huyo kijana apewe kiasi chochote cha pesa, lakini mshikaji anachomoa betri na kuambia mimi sihitaji pesa wala kitu chochote, hiki kitu ni mali yangu na niliachiwa na babu yangu. Lakini uni wanaamua kutumia nguvu kumnyang'anya mshikaji wetu, lakini mshikaji wetu hakuwa mzembe, akawa ametembeza kichapo kwelikweli, na mshikaji mmoja akawa amemind kwelikweli na akamwambia wewe, hiyo kitu lazima utatupatia, iwe kwa nguvu ama kwa hiari. Mshikaji siku ya leo, wakati kipindi ambacho alikuwa yuko mtaani anajaribu kuulizia, washikaji wanamweka mtu kati na kuondoka naye, na wanambeba na kumfanyia mateso makali kwelikweli na kumwambia, kijana, tunaomba utupatie hiyo funguo, maana hiyo funguo ndo itatuonyesha diamond ziko wapi. Na mshikaji akawa ametembezewa kichapo kwelikweli, na mshikaji kutokana na umaskini ambao amepitia akawaambia, kiukweli siwezi kutoa kitu changu na kuwapatia abadani asilani, niko tayari kupoteza hata uhai wangu. Lakini mshikaji siku ya leo anafanikiwa kujikomboa na kutoroka mikononi mwa wale wauni bwana, na anaondoka. Na akawa amekutana na binti mmoja ambaye ni binti wa yule mzee ambaye tulimuona akiuawa na sultani. Na binti huyo akamwambia, mimi nitakupa mipango ya kufanya ili tupate hizo diamond, maana hata mimi babu yangu ameniachia diamond za kwangu. Basi wakawa wametengeneza mpango na mshikaji akawa amepewa mpango wa kuenda kuiba kile kisanduku. Na mshikaji akawa amefanikiwa kuingia kwa sultani na kuiba kisanduku ambacho kilikuwa kina ramani ambayo ingewasaidia kwenda kuzipata zile diamond. Na mshikaji anaingia na kuiba kile kisanduku na kuondoka, washikaji wakiwa hawaamini kwelikweli. Na leo wanafanikiwa kuunganisha ile funguo na kufungua kile kiboksi na kuchukua ramani ambayo itawasaidia kwa ajili ya kwenda kujua diamond ziko wapi. Baada ya kupata ramani na mchongo kamili na mchoro kamili wa kuweza kupata zile diamond, wameamua moja kwa moja kwenda kuzitafuta, na kwa bahati nzuri wakawa wamefanikiwa kuona ule mlango ambao utawapeleka moja kwa moja hadi diamond zilipo. Lakini kiukweli Sultani akawa ameweka mguu kati na kuambia mimi nitawamaliza na mimi nitapata hizo diamond. Lakini mshikaji akawa ametupa ramani ambayo ilikuwa inawaongoza kwenda kupata hizo diamond, na akamwambia diamond ziko mbali, lazima tuongozane mimi na wewe ili uweze kuzipata hizo diamond. Lakini baada ya kuingia kiukweli, wanakutana na misukosuko kwelikweli na mitego mbalimbali ambayo Iliwekwa kwa ajili ya kuzuia watu wabaya ama wezi watakao jaribu kuiba zile diamond. Kiuhakika watu wengi sana walipoteza maisha kutokana na ile mitego, lakini mshikaji wetu akawa anajaribu kutegua baadhi ya mitego na kufata hatua nyingine inayofuata, maana mitego ilikuwa ni mingi kwelikweli. Hata walikuwa wakijaribu kutembea hatua nyingine, kikweli walikuwa wanajikuta wanaingia kwenye mitego na wengi wao wakawa wanapoteza uhai, na mshikaji akawa anajitahidi kutegua kila mtego uliokuwepo mbele yake na kufanikiwa kuzifikia diamond pamoja na dhahabu. Lakini baada ya kupata wakawa wameingia katika ugomvi mkubwa na mkongonto kawa umetembea kwelikweli, na wakafanikiwa kumuua yule jamaa ambaye alikuwa ni jambazi, na wote wakawa wamefanikiwa kupata zile diamond. Na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu, na umaskini kwa mshikaji wetu kawa ni bye bye. Nami nakukaribisha katika chaneli yangu, karibu uenjoy na ujifunze kupitia movies.